Swali kubwa ni umuhimu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni upi na kufunga kunaleta faida zipi? Ili kufahamu hilo, nimezungumza naye Ustadha Mariam Kamau, mwalimu wa masuala ya dini ya Kiislamu, na Betty Okere ambaye ni mtaalamu wa masuala ya lishe bora.
Ramadhani huwa ni mwezi ambao kwamba Waislamu sote tunalazimika, isipokuwa watu maalumu, kuweza kufunga, na tunasema kufunga ni kujizuia, hatuli, hatunwi, na pia kushiriki mambo ya kiunyumba kuanzia asubuhi hadi pale jua litakapozama. Na huwa tunatarajia sana malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni tufunge tutapata swiha. Sasa kati ya mambo ambayo kwamba tunahimizwa tufanye, ambapo la kwanza ni kufunga, la pili tunahimizwa sana tusome Qur'ani, kitabu kitukufu, na vile vile tuweze kuswali swala tano kwa wakati, na tukiweza kuongeza swala za sunna itakuwa bora zaidi. Tuwe ni watu wenye mkono wa kutoa, wakarimu. Kuna sadaka na zaka ambayo kwamba inatolewa tunapomaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya swala ya Eid. Na vile vile tunasisitizwa tujihusishe na kazi za kijamii na kuwa pamoja na familia, kama vile hata huku Uswahilini tuna tabia ya kwamba unapopika kama una wali na maharagwe katika kibakuli kidogo unampelekea naye jirani. Na tunahimizwa sana tumwelekee Mungu kumuomba na tuweze kujitathmini sisi kwa siku hizo za nyuma zilizopita.
Inapohusu afya, mtu ambaye hali mchana mzima, Betty, hii inakuwa na athari gani kiafya na ni nini anachopaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba afya yake inabaki ikiwa salama?
Naelewa ya kwamba Qur'ani inasema mtu yoyote ambaye ana ugonjwa au sababu yoyote ambayo itamfanya hali yake ama ya maisha iwe katika hali ya hatari, anaepushwa na kufunga. Mtu ambaye anaugua kisukari mfano, na hawa ni watu ambao wanatumia dawa na wakikosa kukula kisukari hicho kinaweza kuwa hakijadhibitiwa inavyostahili. Sasa vipi mtu kama huyu atafanya? Kama ni lazima afunge, tunawahimiza wale wote wanaotaka kufunga, Waislamu wote wanaotaka kufunga na wanajua kwamba wana ugonjwa, umtembelee daktari wako ama mtaalamu wa lishe bora ili muweze mkaelekezana naye jinsi ambavyo utakuwa unatumia madawa yako, jinsi ambavyo utakuwa unakula. Lakini kama utakuwa haujamtembelea na umeanza kufunga, jambo la muhimu ni kuwaeleza kwamba katika kule kufunga tusifanye ile tunasema kwamba ni fast and then you feast. Hivi unafunga kutokula mchana, lakini utakapofungua ile iftar mtu awe ametumia chakula kwa kiasi cha juu sana, kwa sababu nayo hiyo italeta madhara katika ule ugonjwa ambao mtu anao.
Wakati huu umetaja vizuri kwamba wengi wanakuwa wanafanya mambo kwa kupitiliza.
Naam.
Sasa kuna baadhi ambao watakuwa wanajiuliza, vipi kwa wale ambao hawana kitu? Vipi kwa wale ndugu dada Waislamu ambao kwa wakati huu wa msimu huu wao wako katika hali ngumu ya kiuchumi? Wanahakikisha vipi kwamba pia wao bado wanafurahia mwezi huu wa mfungo licha ya hali ngumu za kiuchumi?
Riziki yako imeandikwa na Mungu. La kufanya ni kwamba kile kidogo alichopatiwa anaridhika nacho, na zaidi anamuelekea Mungu, anamuomba. Lakini sasa inakuwa jukumu ni la mimi na wewe kaka Odit pamoja na dada Betty ambao Mungu ametujalia, hata kama hatuna cha kupitiliza, lakini ule wali nilionao naweza kuubakisha nikuutia katika container. Tunapojumuisha mikono pamoja tukaamua kwamba tuna share hichi changu kidogo, najua fulani ama sehemu fulani ama mtaa fulani zaidi kuna watu ambao kwamba wanahitaji, tunawasaidia. Ndio moja kati ya yale mambo nikakwambia kwamba ni vizuri sana kuweza kutoa sadaka.
Betty, wakati ambapo mtu amefunga na amekaa mchana mzima hajatia chochote tumboni mwake, inapofika jioni, kwa mtizamo wako kitaaluma, ni chakula kipi ambacho kinafaa zaidi ili kuhakikisha kwamba huyu mtu anadumisha afya njema hata wakati ambapo amefunga?
Kitu cha kwanza unachostahili kutia mdomoni inapaswa ikawa ni maji. Lakini wengi tukiwaangalia pale mtu anapofuturu ndo tunakimbilia majusi na masoda na vitu ambavyo vina sukari kwa wingi. Huu sio wakati wa kuchukua carbohydrates ambazo zina fiber kwa kiasi cha juu, kwa sababu kumbuka mwili haukuwa na chakula. So utachukua simple carbohydrates lakini ambazo zina nutrients zinazofaa. Mfano ukachukua wali, ukachukua na labda samaki, kisha ukatia mboga. Lakini alivyosema dada Miriam, wengi tunaangalia kwamba wakati wa Ramadhani ndio tunataka kuwa na aina kama 5 za carbohydrates, aina 5 za proteins, ili tuweze kufanya ile inaitwa sacrifice, ili nayo Ramadhani iwe ni wakati wa kujinyima.
Na ili utakapokuwa unaenda kulala ili usubirie siku inayofuata, hautakuwa umejaa chakula tumboni sana hadi haijafanya ile digestion ukashindwa kulala, ili asubuhi unapoamka katika ile kuanza kufunga ile suhur, mtu bado anashindwa kula.
Muhimu sana wakati huo wa iftari.